Hapa siko peke yangu, pengine kuna wenye kuona ulioyasema wewe yametosha na kuzidi. La, tusiwe mabakhili. Shuraim, Abu Shuraim, engeza. Nyinyi katika watoto wangu, mimi nimekuja na watoto watatu hapa, au hamuna, ni kitu mbali, lakini mwenye fikra na nyinyi wazee pia muitukue nafasi hii, mutupe maoni yenu mpaka iwe kuja kwetu huku haikuwa ni bure. Mimi nawaomba msamaha sana. Nilikumbushwa jana usiku, bwana wewe utuambia tarehe 15, nimedangana, nimetatana. Kulikuwa kuna shughuli jana usiku, kuna shughuli leo mchana, kuna shughuli leo usiku, bado zaendelea, lakini tumezichelewesha zote, tumekuja kwenu kuhakikishia kuwa tuko pamoja na nyinyi. Sitaki kusema nisaidiani, labda nimechoka au njaa imenishika. Sina njaa, nawaambia hakika sina njaa. Nina furaha ya kuja kudirikana na ndugu, hata njaa unaisahau. Swala hatukuisahau, tutaakhirisha, sharia inaturuhusu. Sasa munisaidie wazee, Abu Shuraim zidisha na mnginewe usifiche. Hii ni elimu. Man katama ilman uljima yawm alqiyama bilijami minan nar. Ukificha elimu utatiwa kamba za moto siku ya Kiyama. Wewe ulikuwa unayo maoni. Elimu sio kutawadha tu bwana, elimu sio kuswali tu. Tumuomba Mola sisi, Rabbana atina fi dunya hasana, ya Rabbi tupe mema ya duniani. Hapa hapa tunayo nafasi kumtoa waziri. Tusisema hii madrasa mambo ya dini tu. Hakuna dini tu, ulimwengu ni dini. Tumuomba Mola, e Mola tupe mema ya dunia na mema ya akhira. Hiyo dunia ni mambo gani? Si haya haya. Abu Shuraim, nakurudishia, Mola kubariki.
Amin. Alina wa alaikum. Mimi cha kuzidisha tu ni ile fikra iliyoanzishwa na Brother Alwi, na najua fikra hii umerithi kwa mzee wetu kuweza kufungua mradi wa zerehani hapa ili watoto wetu wapate kujifundisha. Akimaliza masomo awe ana kazi ya mkono, yani yaweza kumsaidia kimaisha. Ambapo hili mimi sijawahi hata kuzungumza na wafadhili wetu, lakini ni jambo adhim, ni jambo kubwa sana. Yani hapa baada ya kuwafungulia watoto madrasa ili wasomeshwe, lakini pia wafunguliwe na viwanda vya useremala, viwanda vya virehani kama hivyo, ili watoto wakimaliza kusoma wakifika, basi wawe watakuwa wana elimu mbalimbali ya kuweza kujikimu kimaisha, na wao ndo watasimama kesho waweze kufanya khairati mbalimbali, yani kufungua miradi mbalimbali ya madarisi, kupanua, ikiwa ni misikiti kupanuliwa au kuna changamoto, kupitia ile pesa walioipata kupitia miradi kama hiyo. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana yani Brother Alwi kuweza kuanzisha mradi huo wa zerehani. Kwa hivyo ikiwa kutatokeza na wafadhili wengine waweze kuziongeza, ikiwa yeye ameweza kutoa viwili na mwingine kimoja, mwingine vitatu, na miradi mingine inshallah nitakuja kuipanga na nitakuwa nikiwakumbusha kila nikienda kwenye kijiji kufungua madrasa kunini, nitakuwa nikiwakumbusha ili tuweze yani kuijenga jamii yetu juu ya elimu na pia kiuchumi inshallah.
Na umefungua mlango huo, tutaka na wengine wachangie. Kule kwetu tusomesha sisi usarmala, si mwaujua usarmala? Sara ma Allah Ndio seremala. Twafundisha umeme, twafundisha ushonaji, twafundisha mikanika ya magari haya. Na ukija hutaona warsha hata moja. Mfundisha vipi? Twaenda kwa mshonaji. E bwana, utatusaidia watoto wangapi watukue wafundishe? E seremala, utachukua watoto wangapi tukupe wafundishe? E mwenye gereji, namna hiyo tunawagawanya, tuweza kusema kwa lugha ya jua kali, tuwapeleka kwa mafundi. Hatuna warsha, lakini matokeo ya watoto, yani kila mwaka wapata masomo 40 ya kazi. Wakisoma miaka 4 ni 40 mara 4. Natija, kuna watoto watuletea maalbamu hasa, viti twatengeza, makabati twatengeza, wengine wamefungua gereji zao wenyewe. Usiseme kwamba hiki kitu hakiwi. Hizo zerhani zikiwekwa hapa, kutakuwa kuna lazima iwekwe management, idara itakuwa namna gani? Atoke mmoja aingie madukani, e bwana, tupe baadhi ya vitambara. Mtoto amejua kushona mifuko ya mito, ni kazi. Ajua kushona foronya za kitanda, ni kazi. Alojifundisha sarmala, kibao tu kile cha kusaga cha unga wa chapati ni kazi ameanza kufanya. Kusidharauliwe jambo. Naam, nani ataongeza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin mursalin. Mimi nataka kukumbusha mambo mawili tu, na la kwanza ni kuwakumbusha walimu na wazee. Hii nafasi ya hawa watoto ikiwatwa, muda ukipita, umri ukienda, haitapatikana tena kuweza kuwafundisha kwa njia ya urahisi na kuweza kushika. Kuna watu sasa hivi wamefika miaka kuanzia 50 kwenda mbele, watamani warudi waweze kusoma, na wako ambao wamerudi lakini hawawezi kusoma kwa ile kasi na ufahamu kama ambayo iko kwa hawa watoto. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana tukumbushane kwamba hii nafasi na huu muda usipite tukaukosa. Hiki kizazi kikisha kupita itakuwa ni hasara ikiwa hawatopatikana katika hayo yanayotarajiwa kupatikana. Kitu cha pili nataka kukumbusha ni kitu ambacho twakihitaji sisi wanadamu wote ulimwenguni. Naweza kusema twaishi, twenda mbio, twatafuta kwa ajili ya kuleta nyumbani watu wale. Mbio zetu zote sisi twenda mbio ili tule chakula. Na hapa alhamdulillah tunayo rasilimali ya kukitafuta chakula. Hawa watoto wafundishwe ukulima na ufugaji. Hivi ni vitu vyetu, ni vitu tuna rasilimali na vimesahulika, na ndio uhai wetu. Chakula ni kitu chahitajika kila siku, kila mahali, kwa kila mtu. Kwa hivyo ni jambo pia litiwe katika orodha za kazi, watoto wafundishwe ukulima, walete mazao. Haitakiwi watu wawe na ardhi, wawe na hali ya anga nzuri, kisha iwe hizi zitapita bure tu, hazitumiwi. Waende wakasome, wapate elimu, wajue dini yao, wapate maarifa, wajue kushona, wenye kushona, lakini watoto wafundishwe ukulima na ufugaji, kupatikane mazao. Hili ni jambo ambalo limesahaulika kabisa. Hata yuko bwana mmoja amesema yuwashangaa nchi zetu hizi kwamba masomo yetu mtu hulazimishwa somo la hisabu na Kiingereza, wakati sisi ardhi yetu na mapato yetu ni ukulima. Likawa lile swala la ukulima, somo la ukulima ikawa ni kitu cha khiari, mtu akitaka afanye, asotaka asifanye. Lakini kikawa lugha ya Kiingereza kikawa ni somo la lazima. Basi sisi tujifanyie wenyewe kwamba huku kujua kulima, huku kujua kufuga iwe ni jambo kwetu sisi ni lazima. Nafikiri itakuwa nimechangia inshallah.
Na iko uwezekano yoyote kutuambia basi mimi nitajitolea kwa ardhi, hata kama sitawapa ni yenu, lakini nawakatia kipande hiki, leteni watoto wenu muwafundishe hapa. Mambo huwa kinamna hiyo, japo kwa mtu atuazime mahala, mimi ninayo shamba, waleteni watoto wafundishe kupanda na hili na hili na hili.
Naona kwa leo mumenitongea kuhusu pointi hiyo ya pili kuhusu masala ya ardhi. Kuna mama mmoja kutoka Canada, basi hata nimechoka kusoma message zake kila siku. Kwa nini wewe Abu Shuraim ukienda kwenye vile vijiji huanzishi miradi kama hii? Na hata kuna daktari mmoja, Dr. Khairi kwenye markazi yake kule Malindi, naona kuwa amefaulu kiasi kikubwa kwenye ile markazi yake. Kuna percentage ya uendeshaji wa ile college yake, markazi yake yapitia ukulima. Kwa hivyo ni jambo kwamba yafaa ndugu zangu watazamaji wapendwa, wakati nitakapokulihamasisha hili ndio tayari hivi sasa tushalianzisha. Tujaribuni kusaidiana, tuhakikishe tumeweza kila tunapokwenda tuweze kuwafanyia miradi kama hiyo ya ukulima na ufugaji inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Tulipoingia Madrasatu Shamsia Mwaleni na kusikia kasida ya kwanza, sote tumeshikwa na shauku mpaka tumelia kwa ile mapendi na ile hali mlituonyesha. Kwa hivyo ndugu yangu Abu Shuraim, ningekuomba kwa ukarimu, kwa hisani yako, tuna jukumu kubwa sana katika hii markaz ya Madrasatu Shamsia. Wallahi mumetutia imani. Sisi tumetoka Malindi leo saa 12, hatujui tunakuja wapi, na tumeona hali ya mahali, masafa, barabara, lakini kama alivyosema mzee wetu kwamba hata ile njaa hatuna, tuna furaha. Kwa hivyo Abu Shuraim, twende mbio, pengine tutoe kisingizio cha Ramadhani. Ramadhani inakuja karibu, tuwapatie maji. 100,000 imeshapatikana. Wewe una network zako, mzee ana network zake, Said Zain mwenye baba ana network zake, Said Wajihu ana network zake, mimi nina network zangu. Tutieni azma na tumuombe mzee wetu atutilie fatiha kabla ya Ramadhani tuwe tumeshafukua kisima inshallah taala.
Takbir.
Hili ndio jambo la kubwa la kwanza. La pili, hata serikali yetu, serikali wana program ya Blue Economy. Blue Economy si bahari tu. Blue Economy imekusanya mambo mengi sana. Pengine niwaulize tu, hata tumechanganyikiwa sisi tulipokuja leo hapa Mwaleni na bahari iko mbali sana. Ha? Iko Msambweni bahari. Tuangalie wanavovuna mavuno ya Blue Economy. Na hizi ni katika changamoto za serikali kukuza Blue Economy. Mimi inshallah taala tupate kisima kabla Ramadhani. Hapa hapa sisi tutaomba wenye mashamba watupatie nafasi tufanye ukulima wa samaki, na yawezekana, na serikali itawasaidia kwa sababu iko katika program ya Blue Economy.
Kwa hivyo ni jukumu hii, ni madrasa isiwe ni madrasa tu kama mzee alivyosema, isiwe ni madrasa tu ya kusomesha fiqh, ya kusomesha swala, ya kusomesha kutangamana, bali iwe ni markaz ya kuleta mwamko. Sisi tulipokuwa skuli, Abu Shuraim, hata wewe nafikiri saa 2 saa 1 tukiingia skuli, ilikuwa tumepatiwa jukumu kila mtu apande mti. Kupanda mti ni lazima unyoshe ule mti wako. Kwa nini sasa hatutukui jukumu hilo na fikra hizo katika madrasa zetu? Tuwapatie wanafunzi majukumu kama hayo. Sasa tuweke kishamba kitoto cha samaki, hata yule mtoto atafurahi kila asubuhi kabla hajaja madrasa ama kwenda skuli, kwanza atamwangalia samaki wake yuko ama hayupo. Ile ni umeshaleta ile responsibility ya yule mtoto, umemfunza yule mtoto awe na responsibility. Yangu mimi Abu Shuraim, sisi tumeingiwa na imani sana na ni fadhila yake Mwenyezi Mungu. Ramadhani iyao karibu, tuanze program za Ramadhani na iwe ndio sababu tuende mbio kwanza tuwapatie kisima inshallah taala. Tuangalie msikiti wetu. Nimepita katika msikiti, hali si hali. Msikiti namna gani tutaweza kuinawirisha uwe ni msikiti, iwe ndio kivutio, na asa iwe ni kivutio kwa jamii nyingine kuingia katika Uislamu inshallah taala. Haya ndio fikra zangu ambao kwamba nimezifikiria kwa sasa, mbali na hiyo program ya Zerehani, mbali ya program ya hiyo fish farming, mbali na program msikiti tunauirisha inshallah taala. Tuende mbio tuangalia, si lazima kuweta mabusati ya hata mabusati plastic, tuatilie ceiling, tuatilie solar, uwe msikiti unang'ara inshallah taala. Hizi ndizo fikra, na inshallah tutazidi kushirikiana kwa ruhusa yako na kwa ruhusa ya mzee, kwa sababu hatutaki kuingilia mambo ambayo kwamba sio yetu, lakini inshallah tutashirikiana pamoja na mwalimu wa madrasa namna gani sisi tuweze kufanya hizi program kwa hii madrasa Shamsia inshallah taala, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutuwafikia inshallah taala.
Kuna mwingine katika upande wa wazee, upande wetu kuongeza, tumalize tupate na kurudi.
Inshallah tutamsimamisha chama na madrasa hii, ule ambaye kwamba tulikuja naye kule Malindi siku zile, labda uweze kumkumbuka tena, atoe salamu na maneno machache. Baada yake yeye patasimama admin, atakuwa amechukua nafasi ya chairman village. Sema baada dhalika kalimatu shukri, tufungue madrasa alafu tumalize inshallah. Chairman wa madrasa Abubakar Mzee Bakari almaruf.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir, takbir, takbir. Mzee wetu Mwinyi Baba na ulioandamana nao na walimu na mashehe na Abu Shuraim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi na furaha kubwa sana ambayo kutoka nzaliwa labda sijaiona katika hiki kijiji chetu, lokesheni yetu, sijawahi kuona hali kama hii ya leo. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana, hata sioni maneno ya kuongea, yashaongolewa yote, kwa sababu ni miradi ishapangwa, ni ishatengenezeka. Tumeona kwamba darasa letu vile lilikuwa liko na tumepata hili. Nafikiri mzee Mwinyi Baba uliniona nimekifika kule kwako na nimeletwa na Mwalimu Jumaa. Mwalimu Jumaa Nafikiri ndiye ameleta huu mwangaza. Hapo nyuma kutoka marehemu aliyetupatia hii nafasi, basi kulikuwa hapo ni giza tupu. Mpaka hii ni mwaka wa tatu kutoka tupate Mwalimu Jumaa, labda wa nne. Lakini tunashukuru sana kwa bidii za Mwalimu Jumaa, na sisi wenyewe hapa tumeshikana juu bega kwa bega, na Mwalimu Jumaa akasema mimi nitawapeleka kwa mzee ambaye naamini kwamba atatujengea hapa mahali, na naamini kwamba alhamdulillah tumejengewa. Kwa hivyo mimi yangu ni shukrani kubwa kwa wazazi wote wa Shamsia na wakaji wote wa Mwaleni. Tunashukuru sana kwa kufika kwenu, kwa bidii zenu, na tunaomba muzidi kutushika mkono. Kwa hayo machache, asanteni sana. Kwa majina naitwa Bakari Omari Kulawa, niko hapa Mwaleni, mzaliwa Mwaleni. Kwa hivyo karibuni sana.
Admin, inshallah uchukue nafasi ya chairman na nafasi ya chief.
Alhamdulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hulul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mgeni wetu wa heshima Sharif Ahmad Badawi, maustadhi ulioandamana nao, maustadhi wa pembe zote katika vitongoji vya vijiji mbalimbali, mabibi na mabwana na wanafunzi kwa jumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nikichukua fursa hii rasmi kuwakaribisha wageni wetu ambao wametoka mbali sana kuja hapa kwetu, na si kuja tu hivi hivi, ila wamefanya kitu kikubwa sana ambacho sisi wenyewe kwa miaka na mikaka hatukuweza kukikamilisha. Mbele yetu ipo madrasa pale, twaiona jinsi ilivyo, na sasa hivi wengine iko nyuma yetu, wengine iko mbele yetu, jengo ambalo kwamba sasa hivi limeimarika kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hivyo Sharif, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila laheri, akupe nguvu na maarifa ya kuzidi kunawirisha dini yetu hii ya Kiislamu.
Sote inshallah, sote inshallah, sote inshallah.
Hii ni furaha kubwa sana wageni wetu wa siku ya leo, kwa sababu hutuba tumezisikia nyingi sana za watoto ama wanafunzi, hutuba zako Sharifu na maustadhi ambao kwamba wametoa hutuba baada yako, hizo zote zatosha. Kilichobaki ni sisi ambao kwamba tumesikiza tutekeleze. Kutekeleza ndio kutatupeleka sisi mbele. Hii ni step ahead ama ni step moja mbele. Mashallah, tukipita hapa sasa tunasema Shamsia sasa hivi wako mahali salama. Mazingira yetu huku huwa sisi tulikuwa tukisoma madrasa ambazo ziko na funza. Sisi Wadigo tunaita mau. Lakini sasa wakati tumepata madrasa nzuri kama hivi, sorry. Unapata kwamba mtoto amesoma mahali mazingira ambayo kwamba yako salama. Kwa hivyo cha msingi ni sisi kama wazazi, maana pia mimi ni mzazi na watoto madrasa, lazima kwanza tuchukue responsibility ama majukumu kama mzazi. Mfadhili ama sheikh ametusaidia pakubwa sana, lakini iko nafasi ile ya mzazi mara nyingi ambayo kwamba huwa tunajisahau nayo. Nafikiri Sharifu amesema hapa, walimu ni wa kufanyiwa michango ndio wapate mkate wao wa kila siku, na hii huwa si vizuri, maana wakati watoto wetu wako madrasa, watoto wengine wako mashule, tunalipa maelfu ya pesa kule secondary schools, GSS, lakini huku madrasa tumekudisvalue. Hili si jambo zuri ndugu zangu Waislamu.
Kwa sababu huu ulimwengu umesimamishwa na kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimefurahi sana Bwana Sharif kwa mengi ambayo kwamba mmetuelezea hapa, especially huo mradi wa tailoring and dressmaking. Mkataja mambo ya carpentry and fabrication. Sasa tunawaombea sana. Mimi ni village administrator wa area hii, na sisi kama county government tunasisitiza sana youth ama vijana wapewe ujuzi, skills, kwa sababu ule ujuzi kando na elimu yenye utakuwa umepata ya dini, wakati utakuwa na ujuzi basi ni wa ukulima, ni wa useremala, ni wa welding, utakusaidia kwa mapato yako ya kila siku na utaweza kulea familia yako bila stress. Kwa hivyo sisi jamii ya Mangawani location, hususan wenye tuko hapa katika hafla hii, tuombe Mungu sana, tuwaombee Mwenyezi Mungu baraka na neema wageni wetu hawa. Yale ambayo kwamba wametuelezea hapa, Mola yatie baraka na nguvu yaweze kutimia. Nataka kumalizia kwamba leo hii tungekuwa na area chief Bwana Rama Janji na village elder wa area hii Bwana Mwakubo, lakini kwa sababu ya dharura za kibinadamu hawakuweza kuwa nasi. Kwa hivyo jana tuliongea kirefu, wakanielezea apologies zao, nikawaambia si tatizo kwa sababu si shughuli zote tunaweza kufika sote pale. Kwa hivyo haina shida, wacha Mwenyezi Mungu akitujalia nitaenda kuwakilisha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu shughuli kama hii. Leo ni ufunguzi wa madrasa hii, tuiombee madrasa hii, kamati, wazazi na wanafunzi. Mwenyezi Mungu awalinde usiku na la mchana ili waweze kufanikiwa katika malengo yao. Wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna hadithi ya kuogelea. Kuogelea, unajua maana kuogelea? Bwana mmoja alikuwa ataka kuvuka mto, kikaja kidau, na kidau mkijua sio? Basi ule baharia akampakia yule bwana kwenye kidau kile kuvuka naye ng'ambo ya pili. Yule alikuwa ni mtaalamu sana yeye, amuuliza yule baharia, yule mwenye kumvusha, akamwambia, wewe umesoma jiografia? Ule mwenye kidau, ni nini jiografia? Ni kitu gani? Chakula? Hujui jiografia? Akamwambia sijui. Wakaenda mwida akamuuliza tena, umesoma fiziaia? Fiziaia nini fiziaia? Tenda mbele kamuuliza, umesoma historia? Sijui historia ndio nini. Basi kamuuliza masala ya kimya, jiografia, sijui nini nini. Yule maskini hajui chochote. Huyu bwana akamwambia, basi ujue wewe nusu ya umri wako umeupoteza. Kwa wewe huna jiografia, huna fiziaia, huna kimiaia, Basi nusu ya umri wako wewe umeupoteza.
Sallu ala nabi.
Sasa wendao kidogo ukavuma upepo, na ule baharia naye kamuuliza ule bwana, na wewe kweli wajua kuogelea? Akamwambia sijui. Akamwambia basi wewe umepoteza umri wote. Wafundishe kuogelea pia. Mtume alihimiza tuwafundishe watoto mbio, mashindano, zote ni zetu. Mwenyezi Mungu inshallah taala atatujalia kheri, na tuwaomba hapa tulipokoma Mtupe nafasi tufanye lililobaki, kisha tusali na adhuhuri na alasiri. Mtupe ruhusa. Ustadhi, zitabu hizi Abu Shuraim zifungue umkabidhi, kisha ukipata nafasi siku yote tutakuja kukaa nazo tukupe fikra za tumiwa kinamna gani mambo elimu ya kisasa.
Inshallah.
Hizo zimekubaliwa na kina Habibi Umar nyuma huku na kina Habibi al-Jufri, kina Sheikh al-Azhar.
Abu Shuraim, kwa ruksa yako, hapa tumeona biashara ya njugu. Bwana administrator, sisi tumekuja kama wageni na tuko tayari sasa kufanya kazi na nyinyi, na katika kuwathibitishia na nia zetu kwamba sisi tuko tayari kufanya kazi, tumeona biashara ya njugu. Sisi tutanunua hizi njugu zote na tumeambiwa ni shilingi 400. Hizi njugu zilizoko hapa na mabuyu ni shilingi 400. Kwa hivyo nitakuomba Abu Shuraim, kwa ruksa yako, hizi njugu tumezinunua sisi, na sisi sote wageni tuliokuja ndio tulionunua hizi njugu, mpaka mwenye kupiga picha Muhammad Khair ndugu yetu, madriver, wapigaji video. Hizi njugu sisi tumezinunua na ni shilingi 400, lakini sasa tuna shilingi 1000. Kwa hivyo ile balance ya 600 apatiwe yule yule muuzaji, apate kununua tena zingine, apate kuongeza mapato yake.
Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Na hizi njugu tupatie watoto wale wadogo wale, ndio kama zawadi zao inshallah taala. Asante.
Namalizia.
Naam.
Mimi nimepewa zile hela za 1000 ya njugu inshallah, na inshallah yule ambaye kwamba anauza njugu ataniona. Na mimi namalizia kutoa kalimatu shukri ili tuweze kupata tabaruk inshallah. Lakini kabla ya kutoa kalimatu shukri, Sayyidi, umeombwa na kina mama pale, watahitaji dua kutoka kwako, kwa sababu wao wanayo maradhi mengi na mengi na mengi, hasa ikawa ndio maradhi yao kuondoka inshallah. Pili, kuna ndugu yetu mmoja hapa pia ametupatia maji yake, anazo haja zake. Sharifu akasema umtilie dua inshallah. Kwanza nashukuru nyote mliohudhuria, mliotoka mbali na mbali, toka Malindi mpaka hapa kikazi. Jana tuliompigia Asayidi simu alipotuambia kesho sijui kamwe, wazazi kidogo wafenti hapa, sababu walikuwa wamenunua cha kununua, wanafikiria vipi akikosa kuja kutakuwa vipi. Lakini alipotuambia tupe dakika 10, dakika 5 mpaka mwisho akasema inshallah kesho tutafika. Alhamdulillah wamefika. Langu nalolinena kwa vyombo ambavyo kwamba vinanisikiliza, watazamaji wapendwa wa Kiislamu na shekh letu na maustadhi wote ambao kwamba wamehudhuria. Madrasa hii imejengwa na Sayyidi ndiye mtu wa kwanza kabisa kutuambia atatujengea, na alhamdulillah limetimia. La pili ni jengo tu, lakini huku Digo kuna tabia, wakati kitu kimejengwa hakina msimamizi si kitu. Kitu bila msimamizi si kitu. Kitu ni kiwe kitu juu ya msimamizi. Na usimamizi huu, mimi niko hapa na miaka 4, nikipata senti sana ni 2500.
Yaani mzazi amejikokota, ametoa, ametoa sana 4,000. Sasa kwa haya ambayo kwamba nayazungumza mbele ya mwanachuoni wetu, mbele ya baraka yetu, mbele ya sharifu wetu, inshallah hasa huenda kutokezea mtu mmoja akasema inshallah kila mwezi mwalimu nitamsimamia. Na lau kama hilo litapatikana, basi ndio itakuwa ni kudumika kwa Madrasatu Shamsia Al-Islamia Mwaleni. Na lau kama hilo litakosekana, basi itakuwa kila uchao ni walimu kubadilishwa tu, kwa kuwa mwalimu huyu anadai anaondolewa, analetwa mwalimu mwingine, akidai anaondolewa, analetwa mwalimu mwingine, ila akhiri saa. Kwa hivyo hilo tunaliomba kwa baraka yetu, kwa nuru yetu, kwa habibi wetu, insha Allahu taala, akitoka hapa, akitembea, akiketi, akilala, ajue nyuma yake ameachiwa Madrasatu Shamsia. Afahamu akitoka hapa kuanzia leo, Madrasatu Shamsia iko katika macho yake inamtazama. Na lau Madrasatu Shamsia basi itakuwa kila kukicha inabadilisha walimu kwa sababu ya mshahara, basi itakuwa ni swali lingine zito sana. Kwa hivyo inshallah nimenena haya kwa kuwa nimevumilia muda mrefu kwa kupata kipigo cha vipesa vichache. Inshallah huenda ikawa ni baraka ya nur ya Habib kuweza kupata mwangaza kule mbele
Mimi niko na shilingi 3,000 hizi. Shilingi 3,000 hizi ni kwa niaba ya tulokuja sote, kila mmoja amechangia kwa mwezi tukupatia shilingi 500. Ndio hii shilingi 3,000. Kila mwezi tumekupatia shilingi 500. Na hili limesimamiwa na ndugu yangu, Allahu Akbar, limesimamiwa na ndugu yangu Alwi. Ameathirika sana kuja huku, ameathirika sana, ataka mpaka kutukua ulimwengu mzima kuleta huku, lakini tuambiwa kila mmoja hujikuna ajipatapo. Kwa hivyo hapa yu taharaka, hajui afanye nini, na wote hao waliokaa hapa sote tumeathirika, lakini ndio hivyo kama nilivyokuambia, twajikuna tujipatapo. Kwa hivyo inshallah.
inshallah. Takbir. Inshallah Habib Alwi iwe ndio kila mwaka inshallah, kila mwezi inshallah, iwe kila mwezi, angaa zile za baraka za Habib Alwi itaweza kuleta nuru inshallah.
Haya, hizo zilobahatika kufanyika zaitwa samaki. Yani kila mwezi tukupatia nini? Samaki. Lakini wajibu ni tukupatie ndoano haswa za kuweza kuvuta samaki mwenyewe. Ukiketi tu kungoja samaki wa nje, mara nyingine maji huwa yamepwawa, yamefuma, yatakuwa hayo hayo ya kubadilishwa mwalimu ukibadilishwa. Lakini tukufanyie namna zitoke mkononi mwako, Mungu akipenda usisumbuke inshallah taala.
Inshallah.
Maafa na Said Zen naye amechangia 1,000 tena hii.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawabariki. Haya, sasa tuteni Fatiha kwa wanawake hasa walioomba dua za ugonjwa na maradhi, na sote ni wagonjwa, si waume si wanawake. Tutieni Fatiha, Mwenyezi Mungu atupe afia, atupe uzima, atuondoshe ugonjwa, na waliotusaidia hapa wakaleta maji, Mwenyezi Mungu atawalipa kheri dini na dunia na akhira inshallah taala. Kwa nia njema kama hini, Mwenyezi Mungu atatia kabul.
Wa ila hadratin Nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.